Naomba niongee na wadau wetu wa Wadada Center tafadhali sana. Kwanza kabisa, huu ni mradi ambao uko chini ya shirika letu la haki za wanawake na WanawakeLive, na niseme kimsingi hiyo ni biashara yangu, ni kazi yangu guys. Sasa basi, kuna vitu naviona ambavyo naona si sawa. Kwanza, tumejitahidi sana kupitia Wadada Center. Mwanzoni wakati tunaanza, mimi niliweka kiwango nikasema kwa mtu ambaye anataka dada wa kazi angalau kuanzia 100,000 kwenda juu. Nashukuru Mungu hiyo imeeleweka na nina watu ambao wanatumia hiyo huduma, kwa maana waajiri ambao wanaweza kuwalipa wadada 100,000 wanafanya kazi na mimi. Lakini pia najitahidi kuambia wadada kwamba 100,000 sio hela ndogo hata kidogo. Kuna watu mpaka leo kwenye wadada wa kazi wanawalipa wadada 20,000, 30,000, wamelipa sana 50,000, wapo wengi tu. Kwa hiyo mimi nikajitahidi angalau 100,000. Sasa malengo yangu na ndoto zangu ni kuona hii kazi ya nyumbani inazidi kupaa. Yaani watu wapate zaidi ya hizo 100,000. Kweli naona sasa hivi tunaanza kupokea oda, sio nyingi, chache chache. Wako ambao wanasema watalipa 150,000, kuna wa 200,000, kuna wa 300,000. Changamoto nayoiona ni kwamba hawa wanaojitahidi of course kulipa vizuri kidogo, wanakosa watu ambao either wana hizo qualification kwa wingi. Wako lakini sio wengi, ni wachache. Mathalani ile ya 300,000 nilipromote sana, lakini nilikuja kugundua kwamba wenye hizo qualification ni kama hawapo. Yaani kwa sababu mtu anapokuhitaji nyumbani kwake anahitaji uwe unajua kupika, una uzoefu wa kupika vizuri, yani uko professional, tofauti na mtu ambaye analipwa 100,000. Lazima uongeze value kwenye hiyo kazi yako. Kwa hiyo wengi unakuta aidha tu ni sawa sawa tu na watu ambao wanalipwa 100,000 na uzoefu kidogo tu wa kupika hivyo, lakini zile qualification nyingine, kwa mfano kama mtu amesomea hiyo kazi na ameifanya kwa uzoefu, unaweza kukuta mtu kasomea hotel management, lakini labda alikuwa reception, labda ni kwenye sehemu zingine zingine. Sasa ukimleta kwenye kazi ya nyumbani kwake inakuwa ngumu. Kwa hizo ndio challenges ambazo kidogo nimeziona. Of which kwa kufanya hivi labda mnaweza mkaona opportunity ya kuongeza hizo qualification kwenye CV zenu ili muweze kupata. Lakini watu ambao wako tayari kulipia wapo. Yaani kuna watu wanaweza kulipa 300,000 kazi ya nyumbani, unalala, unakula pale pale, manake sio 300,000. Hapo unazungumzia mshahara hata wa 600,000 ukijumlisha na huduma ambazo unazipata hapo kwenye kazi. Okay, kwa hiyo sasa angalizo kidogo ni kwa wale ambao unaona wanabeza. Kwa mfano mtu anasema nahitaji dada ambaye anajua hiki na hiki, lakini pia amsimamie mtoto homework. Jamani, kumsimamia mtoto homework sio kwamba wewe ndio mwalimu. Hamna hicho kitu. Kumbukeni sasa hivi maisha yamebadilika kabisa. Mtu anaweza akawa amesafiri hata wiki. Anahitaji mtu ambaye anaweza kusimamia mtoto homework. Na kusimamia mtoto homework sio maana yake kumfundisha. Mwalimu ameshamfundisha, mtoto anatakiwa akumbushwe, asimamiwe kuhakikisha kwamba vipi umefanya homework, umemaliza, umeifanya. Sio kwamba yeye anakuja kuwa mwalimu wa kumfundisha. Hebu tujaribu kutofautisha hivyo vitu. Mbona mimi mwenyewe sijasoma hiyo elimu kubwa hivyo, lakini naweza kuelewa na kuchanganua vitu kwamba kusimamia homework sio maanake kumfundisha mtoto, maanake sio wewe kuwa mwalimu wake. Tafadhali sana, kwenye kazi za watu tusifanye masiara. Hii kwangu ni kazi, naomba uirespect. Kama unaona wewe kwa namna yoyote ile haikugusi au yani sijui nisemeje, yani kuna kitu kama unakiona sio cha kwako kiache. Sio vibaya. Mbona mimi toka nimeingia kwenye hizi social media sijawahi niende kwenye peji ya mtu nikute kaweka kitu chake alafu mimi nianze kuweka ninavyotaka mimi. No, it's not about unavyotaka wewe. It's about mtu anavyotaka. Ukiona mtu ana offer 150,000, 200,000, 300,000, lazima awe na vitu anavyovihitaji. Sio kwamba hiyo pesa haina kazi, ina kazi sana. Na lazima mnaokubali kwenda kufanya kazi za nyumbani mjue kabisa huyu mtu anakulipa kwa ajili ya hizo kazi. Sio anakulipa ili wewe ukachague cha kufanya. Useme mbona mama mwenye nyumba afanye, mbona bosi afanye hiki afanye kile. Hapana, ndio maana anakulipa.
Ndio maana analipia. Tafadhali ndugu zangu, kwa naomba huduma ya Wadada Center ieleweke ni kazi, na mimi nataka kabisa wateja wangu ambao wanahitaji kupata hao watu wa kufanya hizo service kwenye nyumba zao, wale mnaojitokeza kwenda kufanya hizo huduma, muwe kweli mko professional. Hatutaki uswahili uswahili. Uwezi ukawa unalipwa 100,000, 150,000, 200,000, 300,000, alafu wewe unataka ufanye unavyotaka wewe. Hiyo kitu haiwezekani. Mimi nilifanya kazi ya nyumbani, lakini nilikuwa nalipwa shilingi 5,000. Nimefuga kuku wa biashara kwenye kazi, ni sikuchagua. Sikusema kwa nini mnanilipa 5,000, ni kazi tu ya nyumbani, kwa nini naenda kwenye mabanda ya kuku? Nilikuwa naingia mabanda ya kuku kama matano, kila banda lina kuku 2,000. Na ninaweka chakula, nachanganya chakula cha kuku, nafanya kila kitu, na nyumba ilikuwa na mtoto mdogo, bado ufanye vitu vyote vya mtoto, uhakikishe umepika chakula cha mtoto, umefua nguo za mtoto, umefanya kila kitu nilikuwa nafanya. Na age yangu mimi nilikuwa niko 15 years. Nimemaliza tu darasa la 7, miaka 15, mshahara wangu shilingi 5,000, na nilikuwa nafanya kazi zote. Guys, hakuna bla bla bla, ni kazi. When it comes ni kazi, ni kazi. Kama unaona huiwezi, kama unaiona labda kazi ni nyingi, mshahara ni mdogo, keep quiet, endelea kutulia hapo ulipo. Kama uko nyumbani, kaa nyumbani. Kama una shughuli yako nyingine fanya, lakini kuna watu they need this job, wanahitaji hizi kazi, wapo na wanajitokeza. Kwa hiyo naomba tusiwakatie tamaa, lakini zaidi sana naomba, this is my business, ni kazi yangu, naomba tafadhali sana, kama unaona haikusuti kwa namna yoyote ile, pisha. Kama una marekebisho nenda kafanyie kwenye peji yako, tafadhali sana. Thank you very much.
Wadada Center. Karibu.